Oh, di. Oh, demu wako. Kuna jamaa na kifua kikubwa kama kifua kikubwa anaingia na demu wako geto.
Ngoja. Nyinyi mnamzungumzia demu gani? Ngoja, mnamzungumzia demu gani?
Vireto yule.
Nami mtu wangu ni wewe, basi usiniache kapuku, sigara mipombe nilewe, huku kila mtu wa mtu, nami mtu wangu ni wewe, basi usiniache kapuku, sigara mipombe nilewe, nilewe wewe.
Lecho.
Siku nyingi sijakuona. Nikasema yani ile situlii kabisa, ngoja kwanza nifuate kwake nikajue maendeleo ya kazini kwake. Vipi maendeleo ya dukani kwako?
Yaani mambo ya dukani yananichanganya sasa hivi, yaani nashindwa hata kutembelea familia. Ah, we acha.
Aya, vipi kwanza uko dukani kwako maendeleo yako?
Nimefikiwa na kimgeni mwenzako.
Mgeni gani tena, shemeji au?
Hapana, mdogo wangu kutoka kijijini.
Kwa hiyo shoga yangu wewe unakubali watu wa kijijini sasa hivi unawaleta hapa.
Hasa ndugu lawama. Ukisema umkatalie watu wasema ajishaua kwa sababu tayari kashafika mjini. Kwa nimeona kala ama hiyo sio mzigo wangu. Amekuja.
Ila bora, ndio maana hata mwenyewe ukienda kazini kwako, unajua nyumbani kweli ni mwacha mtu. Atapika, ataosha vyombo, atafua, atafanya kazi zote vizuri, umeshampata mtu wa kukulindia nyumba.
Lecho. Lecho. Lecho.
Vipi tena?
Ina maana unanizuia ujue ulichokifanya. Naomba mtoe huyo mwanaume alikuwepo humo ndani. Lecho, usinifanye mimi mwendawazimu, usinifanye mimi nagaramikia, natoa vitu vyangu, alafu humu ndani unaingiza wanaume wengine. Huyo mwanaume nataka atoke humo ndani na asikie sauti ya kiume, toka huko ndani. Lecho, mtoe mwanaume.
Hivyo una matatizo eh? Eh? Kutoka huko ulikotoka kuja mpaka hapa kunisimamia mimi Lecho, Lecho kunitilia makelele. Mimi nikafikiri labda utakuja na chamaana leo. Unaniambia tena mambo sijui ya kuingiza mwanaume ndani. Wewe umemwona hapo huyo mwanaume?
Lecho, unanidharau mimi, si ndio? Unasema mimi sina akili. Nina uhakika na nina ushahidi umeingiza humu ndani mwanamume. Na nataka nimuone na namtoa huko ndani na uhakikishe kwamba humu ndani kaingia mwanaume.
Oh, kumbe mawazo yako nafikiria humu ndani kuna mwanaume, si ndio? Haya, pita. Pita nenda.
Nataka kumwachia hela. Isabela. Isabela mama. Hebu njoo kwanza mama moja.
Be.
Nilikuwa naondoka tu nilisahau. Ngoja nikuachie hela ya chakula hivi. Kanunue chakula. Afu mdogo wako apate kula haraka. Sababu mimi naondoka zangu katika mihangaiko yangu.
Haya, kazi njema.
Haya. Haya, asante.
Haya, umemwona? Ushamwona eh? Tumalizika? Eh? Ipo una matatizo gani wewe mwanaume? Eh? Ipo unafikiria mimi malaya kama wewe? Eh? Jua yaani sijui nikwambie, yaani unaniuzi, yaani unanichefua, yaani unatamani nikutapike wewe. Eh? Hebu nitoe miguu yako hapo. Hebu toka, ondoka. Unasubiri nini? Ondoka.
Lecho. Lecho.
Ah, umekasirika.
Nikisema nilie machozi yangu ya samaki atayona nani? Atayona nani? Acha tu nivumilie kwa maana mkombozi sipati, mimi naniona nani?
Eh, ni kweli kwa sababu ninavyokuwa nazurura hivi muda wote. Ah, kuna vitu vingine waga na feri humu ndani. Atanisaidia, mbona atanisaidia kuosha vyombo. Hata hizo nguo zangu sangia atafua.
Uko dukani kwako sasa. Mimi natamani hata nikapaone.
Udaku hadi kwangu ndugu yangu. Ah. Haya, karibu kwangu bwana, mabaya yako. Yale mambo yako yale. Mambo ya crop top, mabwanga, sio vigauni vifupi. Yaani ndio nimevileta juu.
Wewe tu hapo unachagua nini? Ukija kwa kutazama mwanzo mwisho. Wewe tunataka nini?
Ila hapo shoga yangu sasa hapo kwenye mizunguko mimi sasa hivi mke wa mtu, si unajua tena. Shetani sasa hivi amekuwa malaika.
Ongera.
Kila siku na fosi, naongeza losi, sichoki na fosi, lakini bado ndoto zangu na
Kaka zangu samahani.
Bila sahani.
Najua mnifahamu. Nilikuwa na shida kubwa sana na nyinyi. Si kama mnaweza kunisaidia.
Tunakusikiliza shida yako.
Mkifanikiwa kwenye hili jambo langu, kuna bonge ya zawadi nitawapatieni.
Zawadi. Zawadi hiyo sio mbumba.
Hapana.
Zawadi. Okay. Haya, ujumbe gani?
Nyie fanikisheni tu jambo langu, zawadi yenu nitawapatieni.
Sio zawadi ile wa mbumba, sio wenyewe tuna mtu tumesimama naye kwa zawadi. Zawadi mbumba.
Mimi nilikuwa na jambo langu. Nilikuwa naomba nikamwambie Dii kwa nampenda.
Unaifahamu?
Hapana, sifahamu.
Okay, sawa. Najua tufahamiane, lakini mimi ni rafiki yake Dii. Nimetoka juzi kati tu hapo chuo, then nikaja hapa nikamkuta rafiki yangu ana changamoto. Akaniambia kwamba anateseka kisa Rachel. Na natumai ndo Rachel.
Eh, ndo mimi.
Ya, sasa kuna shida. Unajua rafiki yangu anakupenda sana. Yaani anafikia kiasi anakuota. Anaweweseka usiku. Sasa mimi nilikuwa sitaki rafiki yangu ateseke. Unajua kwa sababu gani? Kuna msemo unasema kwamba kila mchuma janga hula na kwao. Na mimi sitaki rafiki yangu alie kisa mapenzi. Ushanipata? Mimi ninachotaka kikubwa rafiki yangu apate furaha tu. Kwa hiyo kuhusu swala la pesa hilo niachie mimi. Just my that small stuff kwangu mimi hapa. Ushanipata?
Fundi.
Sasa dadangu, unajua hilo ni jambo kubwa. Yaani nakupenda ni jambo kubwa. Kwanza limeanzishwa na Boaz, babangu ndo kalianzisha hilo jina nakupenda. Kipindi anatupia tupia kwa mamangu. Sasa kwa nini hujaamua kumfuata Dii wewe mwenyewe?
Ah, mimi nimeona tu nyie ni kama ni watu wa karibu kwake, mnaweza kunisaidia kwenda kumwambia. Kwa hiyo nakuombeni tu mnisaidie jamani.
Basi tupe masaa mawili, tunakuletea majibu yako.
Haya, sawa.
Wakati huo unaenda nyumbani utuandalie zawadi yetu.
Ipo, wala hata msijali.
Basi hapo hamna shida. Hamna tabu kabisa. Haya, basi poa.
Haya, kwa elimu.
Kwa kikubwa nataka rafiki yangu apate furaha tu.
Kuhusu hilo tu wala usijali, lakini hakikisha miamala inasoma.
Don't you worry. Pesa zipo hapo, unaonaje kwanza? Don't look bush. I'm fine and money is just small problems like that, you know? Just small stuffs.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nadhani hilo ndo swala langu kubwa. Unafanya mpaka nikusimamishe. Yeah.
Usijali kuhusu hilo tu swala la kumpa furaha tu Dii. Wala usijali, hilo limeisha.
Kweli?
Yeah.
Basi nadhani
Tunaweza tukaenda wote labda.
Haya ndio.